91 tukiwa bado tunakaa. Yesu jina hili jema, lichukue siku zote, lina raha na faraja, lichukue uende, jina kubwa, jina zuri, la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri, la furaha ya mbinguni. Lichukue jina hilo lenye nguvu ya kushinda, tukijaribiwa huku, taja jina lake Yesu, jina kubwa, jina zuri, la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri, la furaha ya mbinguni. Yesu jina jema mno, latutia shangwe kubwa, ni makimbilio yetu, ngome msaada pia, jina kubwa, jina zuri, la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri, la furaha ya mbinguni. Tusimame, tusimame na kwa jina lake Yesu kila goti litakunjwa, watu wote watakiri kwamba Yesu ni mfalme, jina kubwa, jina zuri, la matumaini yetu, jina kubwa, jina zuri, la furaha ya mbinguni. Amen, amen, amen. Tutafungua Biblia zetu ndani ya kitabu cha Isaya, Isaya sura yake ya 40, Isaya 40 tutasoma mstari wa 28 mpaka wa 31. Isaya 40 mstari wa 28 mpaka wa 31. Nitasoma katika jina la Bwana Yesu Kristo. Je, wewe hukujua au hukusikia? Yeye ni Mungu wa milele, Bwana muumba wa miisho ya dunia, hazimii wala hachoki. Akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiyekuwa na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na vijana wanaume wataanguka, bali wao wanaomngojea Bwana watapata nguvu mpya. Watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakimbia wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Amen. Tumwombe Bwana, tumkabidhi ibada yetu na tumkumbushe ahadi zake kama ambavyo alisema kwamba kila mahali watu wawili watatu wanapokusanyika, yeye Mungu atakuwa pamoja nasi. Tumwalike sasa katika ibada yetu na tumkabidhi neno lake, aseme, azungumze na nafsi zetu. Kila mmoja twende mbele za Bwana. Mungu Baba yetu, Mfalme mtakatifu, wewe kwa ajili ya neno lako. Asubuhi ya leo Bwana Yesu Kristo umeweza kukusanya neno lako. Baba, tunakualika ili kwamba ushuke, sema na roho yangu, e Mungu, nafsi yangu na kanisa katika mikono yako Bwana. Sema na nafsi yangu Bwana, sema na kanisa lako kama Yesu Kristo. Mwokozi wetu, tunakuhitaji peke yako. Shuka tena katikati yetu, utujalie neno lako Mungu.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukae pamoja na sisi na mchana wa leo. Baba, utufundishe,
Mwenyezi Mungu Baba yetu, tumekusanyika hapa ni katika jina lako Yesu Kristo. Tunashukuru kwa kulinda afya na nguvu zetu. Umetupatia uwezo wa kuja mahali hapa ili tukutane na wewe. Hatukuja hapa kuonana na mtu, hatukuja hapa kukutana na mwanadamu, lakini Mungu, lengo letu ni kwamba tukusanyike pamoja na wewe. Wewe Mungu uiguse mioyo yetu na kutujibu kwa mahitaji na shida tulizo nazo. Tunaamini Mungu huwezi kushindwa, ndio sababu tumekuja. Hivi Bwana, sema na mioyo yetu, sema na roho zetu Yesu Kristo, tukijua kwamba katika kizazi hiki tunaishi kizazi kigumu, kizazi kichafu, na wakati ambao Mungu wewe unakwenda kurudi ili kuja kuchukua bibi harusi wako. Na kama bibi harusi Mungu, tumekuja hapa ili kujiandaa kwa ajili ya ujio wako Yesu Kristo. Hivyo Mungu, usitupite juu yetu, sema nasi Mungu, shuka Bwana, acha mtumishi wako atakaposimama mahali hapa umtumie kama chombo tu, na wewe Mungu ushuke, iwe ni wewe ukinena na kila nafsi ambayo imeingia hapa. Bariki wapendwa ndugu na dada ambao tayari wamefika na wale walioko njiani. Mungu, naomba uwe pamoja nao, wafikishe salama, ili sote kwa pamoja tupate kuabudu katika roho na katika kweli, maana hao ndio waabudu wa kweli ambao Mungu wewe unahitaji. Yesu Kristo, tunakuhitaji wewe, sababu hatuna mwingine tunaweza kukimbilia, kwa kuwa wewe ni Mungu wa neno lako, na siku zote unalikeshea neno lako kwa kulitimiza kwa wakati unaofaa. Hivyo Mungu, shuka Bwana, timiza neno lako kwa ajili ya kila mmoja, wote wenye kuwa na haja ya kukutana na wewe, wote wenye kuwa na shauku ya kukutana na wewe Mungu. Kama yule mwanamke aliyekuwa mwenye kutoka damu alisema, nikiligusa upindo tu wa vazi lake hakika nitapona. Mungu, na sisi tumekuja Bwana, mruhusu kila mmoja wetu afikie kuwa na imani kama hiyo, aliguse vazi lako na apate kupona. Neno lako Bwana litusafishe, maji ya neno lako itufanye safi mbele ya uso wako mtakatifu. Usiangalie dhambi zetu Yesu, bali utazame chini ya damu.
Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru, amen. Na tukae. Ripoti ya shule ya Jumapili leo hii, ndugu yetu Robert ndio alikuwa na watoto na amewafundisha neno katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 12, bali wote waliompokea na kukubali neno lake aliwapa uwezo wa kuitwa watoto wake Mungu. Kama hivyo sisi leo ni watoto wa Mungu kwa sababu tulikubali, tulimpokea yeye, na sisi Mungu ametufanya kuwa watoto wake. Hilo ndilo neno ambalo ndugu yetu Mungu alimpulizia ndugu yetu kuwapa watoto kwa siku hii ya leo. Mungu akubariki ndugu Robert. Naamini kuna mashukrani na wote tuna shukrani bila shaka. Wote tunashukuru Mungu kutuleta pamoja katikati yetu. Shukrani ni moja tu, niliona ni ya ndugu yetu Adelar, alifika salama kule Kinshasa. Mungu amesikia maombi yetu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hivi tutaimba nyimbo mbili tu nadhani, kwa sababu muda umeenda, kwa ajili ya sifa na maabudu.
Tutamwabudu Bwana katika jina la Yesu Kristo. Nyimbo ya kwanza tutaimba ni hapa, Bwana Nipeleke, na kisha tutafuatisha na 181, 181, na tutamalizia hapo. Tutasimama tumwabudu Bwana. Oh, Bwana nipeleke kule kwa Baba, kwenye mji wa raha, mulango ni Yesu, tutaishi naye kule mbinguni. Kweli Bwana nipeleke kule kwa Baba, kwenye mji wa raha, mulango ni Yesu, tutaishi naye kule mbinguni. Oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule mbinguni. Kweli, oh, haleluya. Oh, haleluya. Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule mbinguni. Kweli Yerusalemu mpya, mji wa amani, unametameta, unapambwa pambwa kwa ajili yangu. Kweli Yerusalemu mpya, mji wa amani, unametameta, unapambwa pambwa kwa ajili yangu. Kweli kweli, oh, kweli, oh, haleluya. Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule mbinguni. Kweli, oh, haleluya. Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule mbinguni. Kweli siku inakuja ile ya furaha, tutarukaruka kweli, tutacheza cheza kwenye barabara ile ya kweli siku inakuja ile ya furaha, tutarukaruka, tutacheza cheza kwenye barabara ile ya kweli, oh, haleluya. Ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu Ile ya furaha, tutarukaruka, tutacheza cheza kwenye barabara ile ya shangwe. Oh, oh, haleluya, kule ndani ya Yesu kuna raha ya ajabu isiyo na mwisho kule mbinguni.
181, nyimbo zilizo karibia.
Bonde la mauti
Shaka unapokuwa umeongozwa na Yesu Kristo, hakika unakuwa na ile assurance. Sijui assurance tena kwa Kiingereza. Okay, insurance. Yaani unakuwa na ule ujasiri na uthabiti, unajua kwamba hapa kila kitu iko sawa. Mungu awabariki kwaya, hakika kwa wimbo mzuri ambao umetoka kutuimbia siku ama kumwimbia Mungu siku ya leo. Mungu awabariki sana. Ni muda mzuri sana wa kuweza kusikiliza neno la Mungu. Ni muda wa kupata chakula cha roho. Hivi ni mtumishi wa Mungu ndugu yetu Baseme ndio anaendelea katika siku hii ya leo. Namkaribisha, Mungu apate kumbariki. Na ni wapendwa ndugu na dada, nawatakia bon appetit ama good appetite kwa vile mnaongea Kiingereza. Natumai nimetamka vizuri.
Hallelujah. God bless you.
Mungu awabariki.
We're going to stand up and read in the book of Psalms.
Tutasimama na kusoma kitabu cha Zaburi,
Psalm chapter 42.
Zaburi 42.
Psalm 42 from verse 1 to verse 2.
Zaburi 42 kuanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa pili.
As the deer pants for the water brooks, so pants my soul for you, O God. My soul thirsts for God, for the living God. When shall I come and appear before God?
Kama ayala aioneavyo shauku ama mito ya maji kiu, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, ee Mungu. Nafsi yangu inamwonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
We read these two verses last time.
Unaweza kusoma maandiko haya mawili siku iliyopita.
We are going to add verse 3 today.
Leo tutaongezea mstari wa pili, wa tatu.
My tears have been my food day and night, while they continually say to me, "Where is your God?"
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Heavenly Father,
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo
in the name of Jesus Christ, we come before you this morning once again.
tunakuja mbele za uso wako asubuhi ya leo mara nyingine tena.
We are gathered before you
Tumekusanyika mbele yako,
and we believe in your word.
nasi tunaliamini neno lako.
We believe in your promise that when two or three people are gathered in your name, you will be among them.
Tunaamini katika ahadi yako inayosema mahali popote Wawili ama watatu wakusanyikapo katika jina lako, wewe unakusanyika pamoja nao.
As we said earlier, we have not come here to see or to meet any human being.
Kama tulivyosema hapo mwanzo, ni kwamba Bwana hatukuja kukutana na mwanadamu yeyote mahali hapa.
We have come hoping, O Lord, that you will do something in our favor this morning again.
Tumekuja Bwana tukiwa na matumaini Mungu ya kwamba utamtendea kila mmoja majaliwa yako kwa mara nyingine tena.
We have come believing that you have something to do with every one of us.
Tumekuja tukiwa na imani ya kwamba kuna lile jambo ambalo utalifanyia kila mmoja wetu.
Bless the word that we have just read
Libariki neno ambalo tumetoka kusoma.
and give us the blessings which are in this word.
Tupe zile baraka zilizomo ndani ya neno hili.
We pray in the name of Jesus Christ.
Tumeomba kwa jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen.
Amina.
Let us be seated.
Na tukae.
I thought we could go back to this portion of the scripture of Psalm chapter 42,
Nimefikiria kwamba tungeweza kurudilia andiko hili la Zaburi 42
adding verse 3.
kiongeza ule mstari wa 3.
I could have just read John chapter 4.
Ningeweza kusoma Yohana sura 4.
I could have read.
Ningeweza kuwa nimesoma Yohana sura 4.
Ningeweza kusoma.
Okay. Ningeweza kusoma Yohana sura 4
Because as I said when we introduced the meditation on the Samaritan woman,
kwa sababu tulipoingiza mahubiri kuhusiana na ule mwanamke Msamaria,
I said in John chapter 4,
nilisema katika Yohana sura ya 4
concerning the Samaritan woman,
kumhusu yule mwanamke Msamaria
there are a lot of things that we can study here.
kwamba katika ile Yohana sura 4 kuna mambo mengi tungeweza kujifunza.
There is a lot of wisdom that we can get from the Word of God from this passage.
Kuna hekima, akili na busara nyingi ambazo tungeweza kutoa katika andiko hili.
The Samaritan woman is a type of every one of us.
Mwanamke Msamaria ni mfano wa kila mmoja wetu.
Very easily we can think about the Samaritan woman as somebody that should be looked down upon, despised. We can think about the Samaritan woman as a person that can be despised.
Tungeweza kufikiria mwanamke Msamaria kama vile mtu ambaye amejikuta yuko amekata tamaa, amedharauliwa.
Tunaweza kufikiria.
Tunaweza ndiyo kufikiria kuwa huyu mwanamke ni mtu ambaye amedharauliwa,
And we can despise this woman.
na tungeweza hata kumdharau huyu mwanamke.
We can mock at this woman.
Tungeweza hata kumchekelea.
Tunaweza, tunaweza.
Tunaweza kumchekelea.
These thoughts can come in our mind.
Hiyo ingeweza kuja mara moja kwenye akili zetu.
No, we can. These thoughts can come in our mind.
Tunaweza. Ili mawazo kama haya
Yanaweza.
yanaweza kuja mara moja.
We think about this woman as somebody who is despicable.
Tunaweza kuwaza kwamba huyu mwanamke ni mtu ambaye bure kabisa, mwenye kudharauliwa.
Zarauliwa. But every one of us is a type of this woman.
Lakini kila mmoja wetu ni mfano wa huyu mwanamke.
For This woman is a type of every one of us.
Huyu mwanamke Msamaria ni mfano wa kila mmoja wetu.
Amen.
Amen.
And we have been talking about the conversation between Jesus and this woman.
Na tulizungumzia kuhusu maongezi kati ya huyu mwanamke Msamaria na Bwana Yesu Kristo.
And recently we were talking about Jesus telling this woman that if she knew who he was,
Na vile vile mara mwisho pale tulizungumzia kuhusu neno la Yesu Kristo ambaye alimwambia mwanamke kwamba angelijua ni nani anayesema naye,
she would be the one asking him for water.
angeweza kumuomba yeye, ndo angeweza kumuomba wa kwanza maji ya kunywa.
And he said,
Akasema
whoever drinks of the water from this well will be thirsty again.
yeyote anaweza kunywa maji haya ya kisima hiki anaweza kuwa na kiu tena,
But whoever drinks of the water that I shall give him will never be thirsty again.
lakini yeyote anayekunywa maji ninayompa mimi hataona kiu tena.
And we said,
Akasema
the woman was thinking about the water from the well that Jacob gave them.
huyu mwanamke alifikiria yale maji kutoka kile kisima ambacho Yakobo aliwapa,
But Jesus was not talking about that water.
lakini Yesu hakumwambia. Wakati alimwambia yeyote anayekunywa maji ninayompa mimi hataona kiu tena, Yesu hakumwambia maji ya ile kile kisima, hapana.
He was not talking about water from that well.
Hakukuwa anazungumzia maji kutoka hicho kisima.
He was talking about living water.
Alikuwa anamzungumzia kuhusu yale maji ya uhai.
And he said,
Akamwambia, akasema,
give me a drink.
nipe maji ya kunywa.
That was well water from that well.
Yale ilikuwa ni maji kutoka kile kisima.
If you knew who is talking to you, you would have asked him for water, and I would give you living water.
Ungelijua ni nani anayesema na wewe nipe maji ya kunywa, ni wewe ungemuomba maji na mimi ningekupa maji hayo.
And then he was talking about water from the fountain of living water.
Yesu Kristo alikuwa anamwambia kuhusu maji kutoka kisima chenye kuwa na maji yenye uhai.
So the conversation was about two types of water.
Hivyo mazungumzo yalihusu aina mbili ya maji.
Water from Jacob's well
Maji kutoka kisima cha Yakobo
and water from the fountain of living water.
na maji kutoka kile kisima chenye kuwa na maji ya uhai.
One category of water comes from the well of Jacob.
Moja ya aina ya maji inatoka ndani ya kisima cha Yakobo, na Yesu akamwambia akasema,
And Jesus says, whoever drinks of this water will be thirsty again.
mtu yeyote anayekunywa maji kutoka hiki kisima cha Yakobo ataona kiu tena.
The second category,
Aina ya pili ya maji
the water from the fountain of Jesus.
ni maji kutoka kisima cha Yesu Kristo mwenyewe.
And we said last Sunday
Jumapili iliyopita tulisema kwamba
that Jesus was asking for a cup of water from the well,
Yesu Kristo alikuwa anaomba maji kutoka kisima hicho cha Yakobo,
and he was ready to give a fountain of living water.
na yeye alikuwa tayari kumpatia ile chemchemi ya maji ya uzima.
And our subject was
Na somo letu lilikuwa
a cup of water,
ile chombo cha maji, kopo la maji, ile glasi ya maji
a cup of water for a fountain of living water.
kutoka chemchemi yenye maji ya uzima.
It means you give a cup of water,
Yaani unapana ile glasi ya maji,
but you get a fountain of living water.
lakini sasa unapewa ile chemchemi ya maji ya uhai ya uzima.
You give something very small,
Wewe unapana tu glasi moja ya maji, kitu kidogo,
but you get something of a very big value.
lakini baadaye unapewa kitu chenye kuwa na thamani kubwa sana.
Amen.
Amen.
A cup of water
Ile glasi moja tu ya maji,
for a fountain of living water.
kisha baadaye unapewa chemchemi ya maji ya uzima.
And now, when we went to Psalm 42,
Sasa tulipoenda kwenye Zaburi 42,
we saw that David is giving us more understanding,
tunaona kwamba Daudi anatupatia kule kuelewa tena zaidi.
and David is giving us the possibility to understand that there are two types of thirst.
Na hapa Daudi anatupatia ule uwezo wa kuelewa kwamba kuna aina mbili ya kiu.
Two types of thirst.
Aina mbili ya kiu.
There is thirst for the flesh,
Kuna kwanza ile kiu ya mwili
and there is thirst for the soul.
na ile kiu ya nafsi, ya ndani ya nafsi.
David says, as the deer pants for the water brooks,
Daudi anasema kama hivyo ayala aonavyo kiu ya mito ya maji,
this is thirst for water from the river.
hii ni kiu ya maji kutoka mito.
My soul thirsts for God, for the living God.
Nafsi yangu inakuonea kiu, kiu ya Mungu anayeishi.
So there is thirst for the flesh,
Yaani kuna ile kiu ya mwili
and there is thirst for the soul.
na kuna ile kiu ya nafsi,
And every thirst must find a solution.
na kila kiu lazima kijibiwe.
When the deer is thirsty,
Wakati ayala anapoona kiu,
the deer wants to get water from the brook.
huyu ayala anataka apate maji kutoka mito ya maji.
Amen.
Amen.
But when the soul is thirsty,
Lakini wakati nafsi inaona kiu,
when the soul is thirsty,
wakati nafsi inapata kiu,
the water from the river will not quench that thirst.
maji ya mito haiwezi kujibu kwa kiu hicho cha nafsi.
The water from Jacob's well cannot satisfy that thirst.
Maji kutoka kisima cha Yakobo hayawezi kumaliza kiu hiyo.
If you don't drink water, you will be dehydrated
Kama haunywi maji, utapoteza maji ya mwili wako,
and you can die.
unaweza kufa.
And your soul is also thirsty for God.
Nafsi yako vile vile inaonea kiu Mungu.
Our souls are thirsty for God.
Nafsi zetu zinamuonea Mungu kiu.
And I hope everybody feels that thirst.
Na nahisi kwamba kila mmoja wetu anahisi hicho kiu.
Everybody wants God.
Kila mtu anataka kwamba Mungu,
We want God.
wote tunampenda Mungu,
We thirst for God.
tuko na kiu ya Mungu.
And in the same manner, if our body does not get water, we can die from thirst.
Sawasawa, kama miili yetu haipati maji ya kunywa, hakika tutakufa kutokana na kiu.
And if our souls
Na kama nafsi zetu
are not satisfied,
hazijashibishwa ama hazijapata kiu, hazijatoshelezwa,
if our souls are not satisfied,
kama nafsi zetu hazijatoshelezwa,
if the thirst for God in our soul is not satisfied,
kama kiu yetu ya Mungu haijapata jibu kabisa na kutoshelezwa, tutakufa.
we will die. Amen.
Amen.
If the thirst for God in our souls is not satisfied,
Kama kiu ya Mungu ndani ya nafsi zetu haijapata jibu, hakika tutakufa.
amen.
Amen.
When we go to verse 3,
Tunaposoma mstari wa 3 kwenye Zaburi 42,
and this is where we are going to get the topic or the subject of our conversation this morning.
na ni hapo tutapata somo la mazungumzo yetu asubuhi ya leo.
My tears have been my food day and night,
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku,
while they continually say to me, where is your God?
Wakati wanaendelea kuniambia mchana na usiku, yuko wapi Mungu wako?
When David is saying that his soul is thirsty for God,
Daudi anaposema ya kwamba nafsi yake ina kiu cha Mungu,
his soul is thirsty for the living God.
nafsi yake inamwonea kiu Mungu aliye hai.
We see the condition of somebody who is thirsty for God.
Tunaona mtu mwenye kuwa na kiu ya Mungu anapatikana katika mazingira gani?
Hali gani?
Hali gani?
The condition of a person who is thirsty for God.
Hali ya mtu mwenye kuwa na kiu cha Mungu,
Somebody who is thirsty for God
kwamba mtu mwenye kuwa na kiu cha Mungu
is somebody who is pitiful.
ni mtu ambaye anakuwa na huruma sana.
Iko wa huruma.
Anakuwa ni mtu wa huruma sana.
Because he says, my tears have become my food.
Sababu anasema machozi yangu yamekuwa chakula kwangu mimi.
The condition of David is that of a person who is crying
Hali ya Daudi ni kama ule mtu mwenye kulia machozi,
because he is thirsty for God.
sababu anaonea Mungu kiu.
His soul is thirsty, so he is crying.
Nafsi yake ina kiu, hivyo analia machozi.
His soul is thirsty, so he is shedding tears.
Nafsi yake ina kiu, hivyo anatiriza maji ya machozi.
And he says that tears have become his food day and night.
Anasema machozi yake yamekuwa chakula mchana na usiku.
Amen.
Amen.
The condition of a person who is thirsty for God.
Hali ya mtu mwenye kuwa na kiu cha Mungu,
This is somebody who needs God.
huyu ni mtu ambaye anahitaji Mungu katika maisha yake.
Amen.
Amen.
And he says, they continually say to me, where is your God?
Anasema kila siku anaendelea kuniambia, Mungu wako yuko wapi?
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Where is our God?
Mungu wetu yuko wapi?
This powerful God.
Huyu Mungu mwenye uwezo mkubwa, Mungu wetu yuko wapi?
Where is our God? This holy God.
Huyu Mungu mtakatifu, Mungu wetu yuko wapi?
Where is our God? This powerful God.
Huyu Mungu mwenye nguvu zote
Where is that God in the church?
yuko wapi ndani ya kanisa?
This holy God.
Huyu Mungu mtakatifu,
Where is that God in our lives?
huyu Mungu yuko wapi katika maisha yetu?
And the people in our city,
Na watu katika miji yetu huku
they ask us, where is your God?
wanatuuliza, Mungu wako yuko wapi?
You talk about Jesus.
Wewe umezungumzia Yesu Kristo.
Where is that Jesus in your life?
Huyu Yesu yuko wapi katika maisha yako?
You say you are a Christian.
Umesema uko Mkristo.
Christian means somebody who is like Jesus.
Mkristo ni mtu ambaye anamfanana Yesu Kristo.
A Christian is somebody who is walking with Jesus.
Mkristo ni mtu anayetembea na Yesu Kristo.
A Christian is a disciple of Jesus.
Mkristo ni mwanafunzi wa Yesu Kristo.
It is somebody who has the knowledge of Christ.
Ni mtu mwenye kumjua Yesu Kristo.
It is somebody who shows the identity of Christ.
Ni mtu ambaye anajitambulisha na anaonesha kitambulisho.
Where is your Christ?
Kristo wako yuko wapi?
Where is your God?
Mungu wako yuko wapi?
Where is your Jesus Christ?
Huyu Yesu Kristo wako yuko wapi?
And our neighbors mock at us
Sasa majirani zetu wanatuchekelea na kutudharau,
because we say we are Christians.
sababu sisi tunasema sisi ni Wakristo,
Because we say we know God.
sababu tunasema kwamba tunamjua Mungu.
And they tell us, show us your God.
Kisha wanatuambia tuonyeshe Mungu wako.
Your neighbors tell you, where is your God?
Majirani zako wanakuambia Mungu wako yuko wapi?
Your colleagues in the workplace ask you, where is your God?
Wafanyakazi wenzako wanakuambia Mungu wako yuko wapi?
Your friends, when you tell them that you are a Christian,
Marafiki zako unapowaambia kuwa wewe ni Mkristo,
they tell you, show us your Jesus Christ.
wanakuambia tuonyeshe huyo Yesu Kristo wako.
Amen.
Amen.
David was in that condition.
Daudi alikuwa katika hali hiyo.
That was the David who was thirsty God.
Huyo alikuwa Daudi ambaye alikuwa na kiu ya Mungu.
His soul is desiring God.
Nafsi yake ilikuwa na shauku ya Mungu.
His soul was in need of God.
Nafsi yake ilimhitaji Mungu.
And because David was conscious of the thirst for God in him,
Na kwa sababu Daudi alikuwa na akili timamu akijua kwamba nafsi yake inahitaji Mungu,
and he felt that need,
na kweli kweli alikuwa na hicho kiu, alihisi hicho kiu, alihisi hiyo hitaji,
he felt the need, hitaji, he felt the need.
alihisi hiyo hitaji,
He was crying.
akalia. Alikuwa mwenye kulia,
He was crying day and night.
alikuwa mwenye kulia usiku na mchana.
The condition of somebody who is thirsty for God
Hali ya mtu mwenye kuwa na kiu ya Mungu
is somebody who is crying.
ni mtu ambaye analia machozi.
Amen.
Amen.
Our soul must cry for God.
Nafsi zetu zinapaswa mlilia Mungu.
The church must cry for God.
Kanisa linapaswa mlilia Mungu.
Disciples of Christ must cry for God.
Wanafunzi wa Yesu Kristo wanapaswa mlilia Mungu.
Amen.
Amen.
I don't know if everybody is thirsty for God.
Sijui kama kila mmoja wetu ana kiu ya Mungu,
And if we are thirsty for God,
na kama tuko na kiu ya Mungu
we should not be ashamed to say that
hatutaona haya kusema
we should cry for God.
kwamba tunapaswa kulilia Mungu.
But where are the tears of the church?
Lakini sasa machozi ya kanisa yako wapi?
The world is in need of God.
Dunia inahitaji Mungu.
The world is thirsty for God.
Dunia ina kiu ya Mungu.
Believers are thirsty for God.
Waamini wa Kristo wana kiu ya Mungu,
And the devil is mocking at the world.
na shetani anakuwa mwenye kuwachekelea katika dunia, anachekelea dunia.
Anachekelea dunia. The devil is mocking at the church,
Shetani ama ibilisi anakuwa mwenye kuchekelea kanisa,
asking, where is your God?
akisema Mungu wenu yuko wapi?
Amen. Let me just give you a short example, a small example.
Acha niwape mfano mfupi tu.
Jesus says,
Yesu alisema
you will love your neighbor as you love yourself.
utampenda jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Amen.
Amen.
He says that is the second commandment.
Alisema hiyo katika ile amri ya pili.
He says the first commandment,
Alisema amri ya kwanza,
love God with all your heart,
mpende Mungu wako kwa moyo wako wote,
with all your soul,
kwa nafsi yako yote,
with all your intelligence,
kwa akili zako zote,
with all your strength.
kwa nguvu zako zote.
That is the first commandment.
Hiyo ndio amri ya kwanza.
The second commandment,
Amri ya pili,
love your neighbor as you love yourself.
mpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe.
Amen.
Amen.
He says this is the second commandment.
Alisema na hii ndio amri ya pili.
And he says those commandments summarize all the commandments.
Akasema hizi amri zinajumlisha amri zingine zote.
That means
Hiyo maana yake ni kusema
you as an individual,
wewe kama mtu binafsi
you must love your neighbor as yourself.
unapaswa kumpenda jirani yako kama hivyo unavyojipenda.
Nations
Mataifa
must love other nations.
yanapaswa kupendana na mataifa mengine.
It means
Ni kusema
when we say about the neighboring countries,
tunaposema nchi jirani,
the neighboring countries for Kenya are
nchi jirani za Kenya ni Uganda,
Uganda, Tanzania,
Tanzania,
South Sudan,
Sudani ya Kusini,
Ethiopia.
Ethiopia.
Kenya must love those countries as it loves itself.
Hivyo Kenya inapaswa kuzipenda hizo nchi jirani zake kama vile inajipenda.
Kenyans must love those other citizens as they love themselves.
Wakenya wanapaswa kuwapenda wale wa raia wa nchi hizo jirani kama wanavyojipenda wenyewe.
The neighbors of Ethiopia are Sudan, Djibouti, Somalia.
Majirani, nchi jirani ni Djibouti, Ethiopia, Sudan, Somalia.
The neighbors of DRC
Majirani ama nchi jirani za nchi ya Kongo DRC ni Burundi, Rwanda
are Burundi, Rwanda, and so on.
na kadhalika na kadhalika.
Amen.
Amen.
It means that Rwanda must love DRC as it loves itself.
Kusema Rwanda inapaswa ipende DRC kama inavyojipenda yenyewe.
Burundi must love Rwanda as it loves itself.
Burundi inapaswa kuipenda Rwanda kama inavyojipenda yenyewe.
And the citizens of those countries must love the citizens of those other countries as they love themselves.
Na wananchi wa hizo nchi zilizo jirani wanapaswa kuwapenda wananchi wa hizo nchi zingine kama wanavyojipenda wenyewe.
If the neighbor loves if somebody loves the neighbor as they love themselves,
Kama mtu anampenda jirani kama vile anajipenda mwenyewe,
why then are there so many wars in the world?
mbona leo kuna migogoro mingi sana katika dunia?
Why are there so many wars?
Kwa nini leo kuna mapigano mengi, mavurugu nyingi katika dunia?
Why is one nation fighting against another nation?
Mbona nchi, taifa moja linapigana na taifa lingine?
Why?
Kwa nini? Kwa nini? Sawa. Mbona ama kwa nini?
Why are nations fighting against other nations?
Mbona taifa moja linapigana na taifa lingine?
Kwa sababu gani?
Ni sawa, ni sawa.
No, it's not the same.
Mbona ama kwa nini?
Yes, speak the common Swahili.
Ngoja niongee Kiswahili cha kinachoeleweka. Nitaongea Kiswahili kinacho cha kila mtu.
Why are nations fighting?
Gani taifa moja linapigana na taifa lingine?
Why citizens of one country are fighting against citizens of another country?
Kwa sababu gani wananchi wa nchi hii wanagombana na wananchi wa nchi nyingine?
Why Russia is fighting against Ukraine?
Kwa sababu gani Urusi inapigana na Ukraini?
Amen.
Amen.
So that means that that love is not there.
Hii inamaanisha kwamba ule upendo hauko.
Nations need Jesus Christ.
Mataifa yanamhitaji Yesu Kristo.
Nations are thirsty for God.
Mataifa yako na kiu ya Mungu.
And if nations do not satisfy that thirst for God,
Na kama mataifa yote hayo hayatoshelezi hicho kiu ya Mungu,
nations will die.
mataifa hayo yatakufa.
Anybody who does not satisfy the thirst for God in him will die.
Kila mtu ambaye hatoshelezi hicho kiu ya Mungu ndani yake atakufa.
And Jesus says, I have a solution.
Na Yesu anasema, mimi niko na suluhu, niko na jibu.
I can give you water.
Ninaweza kupeni maji, na nikikupeni maji
And if I give you water, your thirst will be satisfied.
kiu yenu itatoshelezwa,
And you will not be thirsty again.
wala hamtaona kiu tena.
Amen.
Amen.
The condition of David, as he shows, is the condition of somebody who is crying.
Hali ambayo Daudi anaonyesha hapa ni hali ya yule mtu mwenye kulia,
Somebody who is in tears.
mtu mwenye kulia machozi,
Somebody who is in pain.
mtu mwenye kuwa na shida, yani anajikuta katika machungu,
Somebody who is agonizing.
mtu ambaye yuko katika hali ya kufa kabisa, anaelekea
Kufa. And it is somebody who is being mocked.
ni mtu ambaye anaenda kuchekelewa.
Yes.
Ndio.
And this is The condition of the church today.
Na hii ndio hali ya kanisa leo.
Not only the world is in that condition,
Sio tu kwamba ulimwengu uko ndani ya hali hiyo,
but even the church is in that condition.
lakini pia kanisa na lenyewe limo katika hali hiyo.
Amen.
Amen.
The church is in that condition.
Kanisa lenyewe limo ndani ya hali hiyo.
And when somebody is thirsty,
Na wakati mtu anapoona kiu,
the person is in need of clean water.
mtu anahitaji maji masafi,
Clean water.
maji yaliyo masafi.
Because if you drink dirty water, you will die.
Sababu ukinywa maji machafu utakufa,
You will have diseases.
utapata magonjwa.
You need clean water.
Unahitaji maji masafi.
Then even our souls,
Hata pia nafsi zetu vile vile,
because our souls are thirsty,
kwa sababu nafsi zetu zina kiu,
we need a solution.
tunahitaji suluhu wa majibu, na jibu ni Yesu Kristo.
And the solution is Jesus Christ. This is what he said.
Hii ndio yeye anasema.
He says, I can give you water and you will not be thirsty again.
Yesu anasema, ninaweza kuwapeni maji wala hamtaona kiu tena.
Amen.
Amen.
Now the problem is, sometimes when people are thirsty, they drink beer.
Shida ni wakati mmoja watu wanapoona kiu wanaenda kunywa bia.
Beer will not satisfy your thirst.
Bia haitatosheleza kiu yako.
When people are thirsty,
Watu wanapoona kiu wanaenda kunywa whisky.
they drink whiskey. Whiskey will not satisfy your thirst.
Whisky haitatosheleza kiu yako.
It means that you are taking a solution which is not a solution to your problem.
Ina maana unaenda tafuta suluhu yenye haitakuletea jibu kwa shida yako.
The world
Ulimwengu ama dunia
is thirsty for God,
iko na kiu ya Mungu,
but the world also has solutions which are not real solutions.
lakini dunia na yenyewe iko na zile suluhu ama majibu ambayo siyo suluhu ya kweli ya hali yake.
The church is thirsty for God,
Kanisa liko na kiu ya Mungu,
but the church goes for solutions which are not solutions for the soul.
lakini kanisa linakwenda kutafuta suluhu ambayo si suluhu ya kujibu ile hitaji ya nafsi zao.
Amen.
Amen.
Why?
Kwa sababu gani?
Let me tell you something.
Acha niwaambie kitu kimoja.
We all go to churches. We all go to churches.
Wote tunaenda kanisani.
And when we go to churches, if you are spiritual enough,
Tunapoenda makanisani, kama wewe ni wa kiroho ya kutosha,
you listen to what is being said in the church.
unasikiliza yale ambayo yatanenwa ndani ya kanisa kule kwenye unaenda.
The preachers,
Wahubiri
they tell the church,
wanaambia kanisa,
come to Jesus.
njooni kwa Yesu Kristo.
If you have a problem and you don't have a job, you will get a job.
Kama uko na shida, hauna kazi, utapata kazi.
If you have a problem and you don't have money, you will get money.
Kama uko na shida, hauna pesa, utapata pesa.
If you don't have a child, you will get a child.
Kama hauna mtoto, utapata mtoto.
If you don't have a house, you will get a house.
Kama hauna nyumba, utapata nyumba.
If you don't have a child, you will get a child.
Kama hauna mtoto, utapata mtoto.
If you're looking for marriage, you will get a marriage.
Kama unatafuta bwana ama ndoa, utapata bwana ama mke.
These are the kind of promises that we hear in the church.
Hizi ndizo aina ya ahadi tunazosikiliza kule kwenye madhehebu makanisa.
Those are solutions for the flesh.
Hizo ni suluhu ama majibu ya mwili.
Those are not solutions for the soul.
Hizo sizo suluhu ama majibu kwa nafsi zetu.
The soul is thirsty for God.
Nafsi zetu zinamwonea Mungu kiu.
The flesh is thirsty for money.
Mwili inahitaji ama ina kiu ya pesa.
The flesh is thirsty for a husband.
Mwili ina kiu ya mwanamume ama bwana.
The flesh is thirsty for a wife.
Mwili inaona kiu ya kupata mke.
Is thirsty for God.
Nafsi ina kiu ya Mungu.
The flesh is thirsty for a car.
Mwili inaona kiu ya kupata gari,
The soul is thirsty for God.
nafsi inaona kiu ya Mungu.
Those are two different kinds of thirst.
Hiyo ni aina mbili tofauti za kiu.
When Jesus spoke to the woman,
Yesu alipomwambia mwanamke,
he showed those two types of thirst.
alionyesha hizo aina mbili za kiu.
He told the woman, if you drink of this water, you will be thirsty again.
Alimwambia mwanamke, kama unakunywa ya maji haya ya kisima hiki utaona kiu tena,
But if you drink the water that I give, you will not be thirsty again.
lakini ukinywa maji yale ninayokupa wewe hutaona kiu tena.
Two kinds of thirst.
Aina mbili ya kiu.
He did not condemn the water from the well.
Hakuhukumu yale maji ya kisima.
He did not say that that water was not good.
Hakumwambia haya maji si mazuri, hapana.
He did not say that Jacob, who gave the well, did something wrong.
Hakumwambia kwamba huyu Yakobo ambaye aliwapa kisima hiki alifanya kitu kibaya, hapana.
Jacob did something good for the society.
Yakobo alitendea jambo jema kwa jamii.
Amen.
Amen.
Because he responded to the needs of the people for water.
Sababu alijibu kwa ile hitaji ya raia ambao walihitaji maji.
And this is what the leaders must do for their fellow citizens.
Na haya ndio ambayo viongozi wanapaswa kuwatendea wananchi na raia wao.
The leaders of this world,
Viongozi wa dunia hii
they must provide for the needs of the flesh.
wanapaswa kujibu kwa zile hitaji za mwili.
People need water.
Watu wa raia wanahitaji maji.
The leaders must provide water to the citizens.
Viongozi wanapaswa wapatie wananchi wao maji.
Citizens need to work.
Raia wanahitaji kazi.
And the leaders must put in place the conditions for the citizens to find a job.
Hivyo viongozi wanapaswa kuwarahisishia wananchi namna ya kupata kazi.
Leaders must do their best for the people, for everybody, for every household to find a shelter.
Familia, yani viongozi wanapaswa kufanya kila familia iwe na mahali pa kuishi, makazi yao.
But Jesus says, whoever has a house
Lakini Yesu akamwambia, yeyote mwenye kuwa na nyumba
has found water for the flesh,
amepata maji kwa ajili ya mwili tu, lakini mwisho tena ataona kiu mwisho wa siku.
but he will be thirsty again. Whoever will find a job,
Yeyote atakayeipata kazi,
you will get money because you have a job.
utapata pesa kwa sababu unafanya kazi,
But you need money every time.
ila utahitaji pesa kila wakati,
And you will work for 40 years
na utafanya kazi kwa muda wa miaka 40,
because you need to come back to the well every day.
sababu unahitaji kurudi kila wakati, kuenda pale kwenye kisima kila wakati.
And one day,
Na siku moja
they will tell you, you are too old to continue to work.
watakwambia umekuwa mzee bwana, kuendelea kufanya kazi,
You have to go on retirement.
inabidi uende ustaafu.
It does, even if you have a PhD,
Hata kama uko na kile cheti cha juu, ile PhD,
there will be a time when they will tell you, you have to retire now.
itafika wakati wanakuambia mzee, lazima uende ukajiuzulu, uende ustaafu.
Leave the place to the younger ones,
Achia vijana kazi hiyo, wafanye kazi,
and you will sit down at home.
nao utakaa nyumbani.
Because whoever has a job
Sababu yeyote mwenye kuwa na kazi ataona njaa tena, ataona kiu tena.
will be hungry again, will be thirsty again. The solution for the thirst for the soul is Jesus Christ.
Jibu kwa ile kiu ya nafsi ni Yesu Kristo pekee.
Amen.
Amen.
Let us go to the book of Isaiah chapter 44 And see how the Lord is talking about thirst.
Na tuende katika Isaya 44 tuone namna gani Bwana anazungumzia hiyo kiu.
Isaiah 44.
Isaya 44,
Isaiah 44, we can read from verse 3.
Isaya 44 kuanzia mstari wa 3.
The Lord is speaking.
Bwana ndiye anasema hapa,
For I will pour water on him who is thirsty,
kwa maana nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu,
and floods on the dry ground.
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
I will pour my spirit on your descendants
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
and my blessing on your offspring.
na baraka yangu juu yao utakao wazaa.
I hope we get this meaning.
Naamini tumepata maana ya neno hili.
I will pour water on him who is thirsty.
Nitamwaga ama nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu.
The Lord is talking about those who are thirsty.
Bwana anazungumzia wale wenye kuwa na kiu,
Those who are thirsty like David was thirsty.
wenye kuwa na kiu kama ambavyo Daudi alivyokuwa na kiu.
David says, my soul is thirsty for God.
Daudi anasema nafsi yangu ina kiu ya Mungu,
My soul is thirsty for the living God.
nafsi yangu inaona ina kiu ya Mungu aliye hai,
And my tears have become my food because of the condition in which I am.
na machozi yangu yamekuwa chakula changu kwa sababu ya hali yenye niko ndani yake.
And my neighbors are mocking at me because of the condition in which I am.
Na majirani zangu wamekuwa wakinichekelea kwa sababu ya hii hali yenye niko ndani.
My soul is thirsty for God.
Nafsi yangu ina kiu ya Mungu,
And people are asking me the question, where is your God?
na watu wananiuliza swali kila wakati, Mungu wako yuko wapi?
Because of that condition, I am in tears.
Kwa sababu ya hali hiyo ya kuonea Mungu kiu, niko katika hali ya machozi.
God says, I will pour water on him who is thirsty.
Mungu anasema nitamwagia maji juu yake yeye aliye na kiu.
So this is the answer of God to the thirst that David is talking about.
Hii ndiyo jibu ya ile kiu yenye Daudi anazungumzia.
If you are thirsty for God,
Kama unamwonea Mungu kiu,
there is a promise here.
ahadi ndiyo hii iko hapa.
I will pour water on him who is thirsty.
Nitamimina maji juu yake yeye aliye na kiu.
If you are not thirsty, you are not concerned by this promise.
Kama wewe hauna kiu, hii ahadi haikuhusu.
This promise is for those who are thirsty for God.
Ahadi hii inawahusu wenye kuwa na kiu ya Mungu.
And floods on the dry ground.
Na vijito vya maji kwenye mahali pakavu.
Now, what kind of water is he talking about?
Hapa anazungumzia aina gani ya maji?
The Bible interprets itself.
Biblia yenyewe inajitafsiri.
The Word of God interprets itself.
Na neno la Mungu lenyewe linajifasiria lenyewe.
I will pour my spirit on your descendants
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako
and my blessing on your offspring.
na baraka yangu juu yao utakao wazaa.
God's Spirit
Roho ya Mungu
is what satisfies a soul that is thirsty.
ndiyo yenye kutosheleza zile nafsi zenye kuwa na kiu.
God's Spirit, the Holy Spirit, is the solution for a soul that is thirsty.
Roho ya Mungu, Roho Mtakatifu ya Mungu ndiyo jibu kwa zile nafsi zenye kuwa na kiu.
Money is not a solution for a thirsty soul.
Pesa siyo jibu kwa nafsi yenye kuwa na kiu.
If you get money, it's not bad.
Kama unapata pesa si vibaya.
Jesus did not condemn that solution.
Yesu Kristo hakuhukumu hiyo jibu.
But this is a blessing like Jacob was blessing the people of the city.
Ni baraka Kama vile Yakobo alibariki mji na kisima cha maji.
But Jesus says, if you are thirsty for money, you can get money and you can get more money, but you will be thirsty again.
Lakini Yesu anasema kama wewe una kiu ya pesa, unaweza kupata pesa, unaweza kupata hata pesa nyingi, lakini mwisho tena utakuwa na kiu ya kupata pesa.
If you want a husband, you can get a husband.
Kama hauna mume, unaweza kupata mume.
And Jesus did not condemn that.
Wala Yesu hakuhukumu hiyo.
It is good for the flesh.
Ni vizuri kwa sababu ni ya mwili.
If you want a wife, it's good for the flesh.
Kama unahitaji mke, ni vizuri kwa mwili.
If you want a family, you want children, you can be prayed for.
Kama unahitaji kuwa na jamaa, unahitaji kuwa na watoto, unaweza
You can be prayed for. Unaweza kuombewa.
kuombewa mbele, unaweza kuombewa,
You can be prayed for. And you can become pregnant.
unaweza kuwa na mimba, ujauzito,
And you can have very beautiful and handsome children.
na unaweza kuwa na watoto wazuri na warembo.
But that is not the answer for your soul.
Ile haitakuwa jibu kwa nafsi yako.
Your flesh will be satisfied.
Mwili wako ndio utatoshelezwa.
You can have a good status
Unaweza kuwa na hali nzuri kimaisha katika jamii, watu wanakuheshimu,
in the society. People respect you. People see that you are a great person
watu wanaona kwamba wewe ni mtu mkubwa kweli kweli,
because you have a good job, because you have a good standing in the society.
sababu uko na kazi nzuri, sababu uko na maisha mazuri katika familia.
Like Zacchaeus was respected in the society
Kama hivyo Zakayo aliheshimiwa katika jamii
because he had a very good job.
sababu alikuwa na kazi nzuri,
He was a tax collector.
alikuwa ni mtoza ushuru.
And the Bible says he was a rich person.
Biblia inasema alikuwa mtu tajiri sana,
But he was hungry for God.
lakini yeye alikuwa na njaa ya Mungu.
His soul was thirsty for God.
Nafsi yake ilikuwa na kiu ya Mungu.
Amen.
Amen.
There are two types of thirst.
Kuna aina mbili ya kiu.
Now the church sometimes gives solutions for the flesh.
Wakati mwingine kanisa linatoa suluhu kwa ile kiu ya mwili.
Our pastors promise solutions for the flesh.
Wachungaji wetu wanatoa zile ahadi ama majibu kwa ajili ya mwili tu.
Our churches promise solutions for the flesh.
Makanisa zetu zinatoa ile majibu kwa ajili ya kiu ya mwili.
They invite us in the church to get employment.
Wanatuita tujiunge na kanisa kusudi tupate kazi.
Come to my church.
Oh, kuja katika kanisa langu,
We will pray for you.
tutakuombea.
Come to Jesus Christ.
Kuja kwa Yesu Kristo.
If you are sick, you will be healed.
Kama wewe ni mgonjwa utapona.
Good health
Afya njema ni kitu kizuri kwetu sisi, ni kizuri kwa mwili.
is very good for us, but it's good for the flesh. Amen.
Amen.
These are the needs of the flesh.
Hizi ni mahitaji tu za mwili,
And a good child of God
na mtoto mzuri wa Mungu
must distinguish between the thirst of the flesh and the thirst of the soul.
anapaswa kutofautisha kiu ya mwili na kiu ya nafsi.
Amen.
Amen.
And you must know that the solution for your flesh
Na unapaswa kujua kwamba majibu kwa ajili ya kiu ya mwili
is not a solution for your soul.
sio majibu kwa ile kiu ya nafsi yako.
Amen.
Amen.
Paul is saying
Paulo anasema
there are the desires of the flesh
kuna zile haja ama zile shauku za mwili
and there are desires of the spirit.
na kuna zile haja ama shauku za roho.
Because the water that Jesus is giving
Sababu yale maji ambayo Yesu Kristo anatoa
to satisfy the thirst of the soul,
ili kujibu ile shauku ama kiu ya nafsi
it is the Holy Spirit.
ni Roho Mtakatifu.
The Holy Spirit.
Roho Mtakatifu.
We must hunger for the Holy Spirit.
Tunapaswa kuwa na njaa ya kupokea Roho Mtakatifu.
We must thirst for the Holy Spirit.
Tunapaswa kuwa na kiu ya kupata Roho Mtakatifu.
Do you hear the fear? Do you hear the thirst of the Holy Spirit?
Je, wewe unahisi kabisa ndani yako ile kiu ya kupata Roho Mtakatifu?
This word of this morning
Hili neno la asubuhi ya leo
is to make us aware of the thirst of the Holy Spirit.
linatupa taarifa kujua ile kiu ya Roho Mtakatifu ni gani.
And when you are thirsty for the Holy Spirit,
Na unapokuwa na kiu ya kupokea Roho Mtakatifu,
you will not praise God because you have obtained a good job.
huwezi kwenda kumpendeza Mungu ama kumsifu Mungu sababu umepata kazi nzuri. Hapana.
Amen.
Amen.
If you are thirsty for God
Kama uko na kiu ya Mungu
and you get a husband, can you say that the thirst for God is satisfied?
kisha unapata Bwana, je, hapo utasema kwamba ile kiu ya Mungu imepata jibu, imetoshelezwa?
You have a solution for your flesh,
Umepata tu jibu kwa mwili wako, lakini nafsi yako inaendelea kuwa na kiu ya Mungu, na unapaswa baki pale ukitoa machozi.
but your soul is still thirsty. And you must remain in tears. Amen.
Amen.
God is talking about these things very clearly.
Mungu anazungumzia swala hili vizuri sana kwa uwazi.
When we go into the book of Amos, chapter 8,
Kama unasoma Amosi sura ya 8, kitabu cha Amosi sura 8, Biblia inasema Amosi sura 8 mstari wa 9,
Amos chapter 8, the Bible is saying, verse 11, "Behold, the days are coming, says the Lord God,
tazama siku inakuja, asema Bwana,
that I will send a famine on the land,
ambapo nitatuma njaa katika dunia,
not a famine of bread,
siyo njaa ya kupata mkate,
not a thirst for water,
siyo kiu ya maji,
but of hearing the words of the Lord."
lakini kiu ya kusikia maneno ya Mungu.
Amen.
Amen.
But of hearing the words of the Lord.
Lakini kiu ya kusikia neno la Mungu.
They shall wander from sea to sea.
Watatawanyika na kutembea kwenda kaskazini, kwenda kaskazini,
They shall run to and fro,
wataingia kushoto na kulia
seeking the word of the Lord,
wakitafuta neno la Bwana,
but shall not find it.
bali hawatalipata.
In that day, the fair virgins shall faint, and strong young men shall faint from thirst.
Katika siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu.
Amen.
Amen.
You see the kind of thirst that the Lord is talking about?
Mmeona ni aina gani ya kiu Bwana anazungumzia hapa katika Amosi?
Amen.
Amen.
Last time I was talking about psychologists who have studied the human needs.
Wanasaikolojia walijifunza zile kiu za mwanadamu, ama mahitaji ya mwanadamu, zile
The human needs.
yale mahitaji ya wanadamu, ile mahitaji za mwili,
The needs of the flesh. And there are categories.
na wakazipanga kwa aina mbalimbali.
I'm sure that maybe some of the young students who are here,
Naamini kwamba vijana wanafunzi ambao wako hapa
you may have studied the hierarchy of needs by Maslow.
mtakuwa ambao umejifunza zile mahitaji mbalimbali vile zinavyofuatana.
Maslow is a psychologist who studied the human needs.
Kama hivyo wale wanasaikolojia walijifunza yale mahitaji ya mwanadamu.
And he shows how the needs are, there is a hierarchy of the needs.
Huyu mwanasaikolojia Maslow alionyesha vile mahitaji yanafuatana,
And he shows at the beginning, at the basis,
akazianzia mwanzo kabisa kwa msingi:
the needs for water,
kiu ya maji, mahitaji ya maji, hitaji ya chakula,
the need for food, the need for accommodation,
hitaji ya mahali pa kulala,
the need for a young man who wants to marry or a young woman who wants to marry. Those are needs.
hitaji ya kijana ambaye anataka kuoa ama msichana ambaye anataka kuolewa. Hizo ni mahitaji,
Those are the basic needs.
hizo ni mahitaji ya kimsingi.
And then he shows, on top of that,
Huyu Maslow anaonyesha kwamba juu zaidi ya ile, wakati kuna chakula, sababu mtu fulani amekupatia chakula, pengine baba yako amekupa chakula,
when you have food, because somebody gives you food, maybe your father gives you food, because your father has the possibility to feed you.
sababu baba yako ana uwezo wa kukulisha, baba yako anaweza kupatia mavazi na kadhalika.
Your father can give you clothing, and so on. At one stage, you need a job because you want to be able to provide for your food alone
Na katika kiwango fulani wewe utahitaji kazi, sababu mwenyewe unataka uwe unajinunulia chakula chako wewe mwenyewe,
and not be dependent on your father or your mother.
wala usiendelee kutegemea baba au mama.
The need for a job
Hitaji ya kupata kazi
is a human need.
ni hitaji ya mwanadamu, ni ya mwili.
It's for the flesh.
You are sick
Uko mgonjwa
and you need, maybe you want to feel good in your body.
na unataka ujihisi vizuri katika mwili,
It is a human need.
hiyo ni hitaji ya mwanadamu.
You need money.
Unahitaji pesa, hiyo ni kwa mwili wako.
It is for your body. Amen.
Amen.
And once you get a job,
Na baada ya kuwa umepata kazi, umepata afya njema, uko na pesa fulani yako,
you have a good health, you have some money, maybe you need more.
pengine unahitaji zaidi.
What do you need?
Unahitaji nini?
If you have a job if you are a secretary in an organization,
Kama wewe kwa mfano ni katibu katika shirika fulani
and you have worked for 2 years or 3 years,
na umefanya kazi muda wa miaka 2 ama 3, kwa wakati fulani
at one point, you are no longer satisfied to be a secretary.
bado hujafurahi, hujaridhika wala hujatoshelezwa na kuwa katibu.
You want to have a promotion in your job.
Unataka kupandisha cheo katika kazi yako.
Maybe you want to be the deputy director of that organization.
Pengine unataka uwe makamu wake kiongozi mkuu, mkurugenzi wa hilo shirika.
You want prestige.
Unataka upande juu kidogo.
Those are needs of the flesh.
Hizo ndizo mahitaji ya mwili.
Those are human needs.
Hizo ni mahitaji ya mwanadamu.
Amen.
Amen.
Paul is saying, Galatians chapter 5.
Paulo anasema Wagalatia 5, tusome twende huko.
Let's go there. I hope we will be able to be in time.
Ile itakuwa katika wakati kabisa.
Galatians chapter 5,
Wagalatia sura ya 5
verse 17.
mstari wa 17.
For the flesh lusts against the spirit, and the spirit against the flesh, and these are contrary to one another, so that you do not do the things that you wish.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka.
Verse 20, verse 19.
19.
The works of the flesh are evident, which are adultery, fornication, uncleanness, lewdness, and desires.
Vitu ambavyo mwili inahitaji.
The flesh is thirsty for those things,
Mwili ina kiu ya hivi vitu ambavyo tumesoma,
but your soul is thirsty for God.
lakini nafsi yako ina kiu ya Mungu.
The desires of your flesh
Haya mahitaji ya mwili
are the things that are listed here.
ndio hivi vitu vyenye tumetoka kusoma hapa, vimeorodheshwa hapa.
But the thirst for your soul
Lakini ile kiu ndani ya nafsi yako
are different from this.
ni tofauti na hivi vyenye tumetoka kusoma.
And Paul is saying that these two thirsts,
Hivyo Paulo anasema hizi kiu mbili
they are fighting against each other within yourself.
zinapigana zote mbili ndani yako,
And everybody among us is a witness of that.
na kila mmoja katikati yetu ni shahidi wa hiyo.
We all know that there is a warfare.
Wote tunajua kwamba kuna vita kabisa ndani,
There is a warfare in us.
kwamba ndani yetu kuna ile vita kabisa ya kiu, kati ya kiu ya Mungu,
The thirst for God, the desire to have the Holy Spirit in us,
ile shauku ya kupata Roho Mtakatifu ndani yetu,
and the desires of the flesh,
na haya mahitaji ya hizi kiu za mwili zinapigana ndani yetu.
they are fighting within us. Amen.
Amen.
This is what Paul is saying.
Hii ndio Paulo anasema,
And we are a witness of that.
na sisi ni mashuhuda wa hayo.
Everybody knows that.
Kila mmoja wetu anajua hiyo.
Now,
Sasa
the thirst that you will satisfy
kiu yenyewe utatosheleza inakutegemea na wewe mwenyewe.
depends on you. Now, verse 22.
Mstari wa 22,
But the fruit of the Spirit.
lakini tunda la Roho,
I want us to see something here.
nataka wote hapa tuone kitu kimoja,
Because many times when we talk about this verse,
sababu mara nyingi tunapozungumzia eneo hili, andiko hili,
we talk about fruits.
tunazungumzia kuhusu matunda,
Fruits.
matunda kwa wingi.
The Bible says a fruit.
Hapa Biblia inasema tunda la Roho, tunda la Roho,
The fruit of the Spirit. The fruit of
La Roho moja, tunda
which can satisfy the thirst for God.
ambalo linaweza kutosheleza ile kiu ya Mungu.
The fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, self-control.
Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi na kujizuiza.
Amen.
Amen.
If you are thirsty for God,
Kama uko na kiu ya Mungu,
whoever is thirsty for God
mtu yeyote mwenye kuwa na kiu ya Mungu
will desire to have this fruit.
atatamani sana kulipata tunda hili.
This fruit is love, joy, peace, long-suffering, kindness,
Hili tunda ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, ukarimu, utu wema,
goodness,
ukarimu sasa,
faithfulness,
fadhili,
gentleness,
uaminifu,
self-control.
kujizuiza.
Amen.
Amen.
The fruit.
Tunda.
And if you think about a fruit,
Sasa ukifikiria tunda,
where can we find fruits?
wapi ndio tunaweza pata tunda?
A fruit is on a tree.
Tunda linapatikana kwenye mti.
Amen.
Amen.
But the fruit is not on the main, what is it called? The tree itself.
Lakini tunda hauwezi kulipata mara moja kwenye mti hivi.
The fruit is on the branches.
Tunda linapatikana kwenye matawi.
Amen.
Amen.
The fruit is on the branches.
Tunda ama matunda yanapatikana kwenye tawi.
The fruits are not on the tree.
Matunda hauwezi kuyapata moja kwa moja kwenye mti.
And the Bible says, John chapter 15.
Na Biblia inasema Yohana 15.
Let's read there.
Acha na tusome hapo.
John 15.
Yohana 15, Injili ya Yohana,
We can read from verse 1.
taanzia mstari wa kwanza.
I am the true vine, and my Father is the vine dresser.
Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Every branch in me that does not bear fruit, he takes away, and every branch that bears fruit, he prunes, that it may bear more fruit.
Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha ili lizidi kuzaa.
You are already clean because of the word which I have spoken to you.
Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia.
Abide in me, and I in you, as the branch cannot bear fruit of itself unless it abides in the vine, neither can you unless you abide in me.
Amen. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi hamwezi msipokaa ndani yangu.
I am the vine, you are the branches. He who abides in me and I in him bears much fruit. For without me you can do nothing.
Amen. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akaaye ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
Amen.
Amen.
Paul is saying,
Paulo anasema
the fruit of the Spirit
tunda la Roho ni upendo, ni furaha, ni ukarimu, ni uaminifu.
is love, is joy, is gentleness, is faithfulness. It is one fruit which has all these characteristics.
Ni tunda moja lenye kuwa na hizi zote zenye zimetajwa hapa.
Amen.
Amen.
Now Jesus is saying,
Lakini Yesu anasema
you are the branches.
ninyi ni matawi,
The fruit can be found on the branches.
Tunda linaweza kupatikana kwenye tawi, kwenye matawi.
The branches bear the fruit.
Matawi yanabeba matunda.
Amen.
Amen.
Now the branches have a communion or a fellowship with the tree.
Sasa matawi yanashirikiana, yako katika ushirikiano na mti.
The life
Uhai ama uzima,
which enables the branch to produce the fruit is in the tree.
uhai unaofanya kwamba matawi yabebe matunda, uhai huo unapatikana ndani ya mti.
Jesus says, I am the tree.
Yesu anasema, mimi ni mti
You are the branches.
na nyinyi ni matawi.
For you to produce the fruit,
Ili kwamba nyinyi mzae matunda,
you who are the branches,
ninyi ambao ni matawi,
you are a branch.
ninyi ambao ni matawi, mimi ni tawi.
I am a branch. Every one of us is a branch.
Kila mmoja wetu ni tawi.
Everybody must produce the fruit.
Kila mtu anapaswa kuzaa matunda, sababu nyinyi ni matawi,
Because you are a branch, you are supposed to produce the fruit.
mnapaswa kuzaa matunda.
And your fruit is love, is joy, is faithfulness, is self-control.
Na matunda yenu ni tu, na tunda lenu ni upendo, ni furaha, ni uaminifu, ni kujizuiza.
That is the fruit you must produce.
Ndiyo tunda lenye mnapaswa kuzaa,
Because you are a branch.
sababu wewe ni tunda, wewe ni tawi, wewe ni tawi, ninyi ni matawi.
We are branches. We are branches.
Sisi ni matawi.
Jesus is the tree.
Yesu ndiye mti.
For us to produce the fruit,
Kwetu sisi ili tupate kuzaa matunda, anasema
he says, we must dwell in him.
tunapaswa kukaa ndani yake.
That fellowship must be there.
Huo ushirika unapaswa kuwepo.
The fellowship between the tree,
Ushirika kati ya mti
which is Jesus Christ, and the branches.
ambaye ni Yesu Kristo na matawi, na sisi ndio yale matawi.
And we are the branches. For us to produce the fruit, we must remain attached to the tree.
Kwetu sisi kuzaa matunda, kusudi tuzae matunda, tunapaswa kuwa tumeshikamana na mti, kwa sababu uhai
Because the life that produces the fruit is in the tree.
unaozaa yale matunda uko ndani ya mti.
Amen.
Amen.
If you understand that the life that produces the fruit is not in you, but it is in the tree, because you are a branch.
Kama unaelewa hiyo kwamba uzima na uhai wenyewe unazaa yale matunda haumo ndani yako, lakini uko ndani ya mti, kwa sababu wewe ni tawi.
If you understand that, then you will know that you cannot produce the fruit by yourself.
Kama unaelewa hiyo, hivyo utajua kwamba huwezi kuzaa tunda kwako wewe mwenyewe.
And Jesus says, without me, you can do nothing.
Na Yesu anasema pasipo mimi ninyi hamwezi neno lolote.
Amen. Now in the church, they tell us that we must do something.
Amen. Sasa ndani ya kanisa wanatuambia tunapaswa kufanya jambo fulani, tunapaswa kuomba, tunapaswa kufunga chakula.
We must pray. We must fast. You cannot do that by yourself.
Huwezi kufanya hiyo yote kwa wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
If you pray, praying will not produce the fruit.
Kama unaomba, omba, lakini hutazaa matunda.
If you preach, preaching will not produce the fruit.
Kama unahubiri, hubiri, lakini hautazaa matunda.
If you sing in the choir,
Kama unaimba ndani ya kwaya,
singing in the choir will not produce the fruit.
hata kama kuimba ndani ya kwaya hautazaa tunda lolote.
Working for God will not produce the fruit.
Kutumikia Mungu tu kuishia hapo, hautazaa tunda lolote.
You must remain attached to the tree.
Lakini kaa ukiwa mwenyewe umeshikamana na mti,
Because the tree is Jesus Christ.
sababu mti ndiye Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
And then you can understand that you are saved by grace
Na kama unaweza kuelewa kwamba tumeokolewa kwa neema
through faith.
kupitia imani.
Amen.
Amen.
Look at verse 3 here.
Angalia mstari wa 3 pale,
John chapter 15.
Yohana sura 15.
I want us to look at this verse very carefully.
Nataka tuisome kwa makini yote.
Jesus says, he's talking to his disciples.
Yesu anasema, anaongea na wanafunzi wake katika andiko hilo hilo, anaposema mimi ndiye mzabibu, ninyi ni matawi,
In this same passage where he is saying, I am the tree, you are the branches. And then the branches, you can only produce the fruit
na nyinyi kama matawi Mnaweza kuzaa matunda
if you as branches remain attached to me.
kama tu nyie kama vile matawi mnashikamana na mimi, sababu kwa ninyi wenyewe
Because by yourself, you cannot produce the fruit.
hamuwezi kuzaa matunda.
Amen.
Amen.
So we must stop that preaching which ignores the grace of God.
Hivyo tunapaswa kukomesha hiyo mahubiri yenye inapuuza, ambayo inadharau ile neema ya Mungu.
We are saved by the grace of God through faith.
Tumeokolewa kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani.
And the Bible says that faith comes by hearing the word of God.
Kwa Biblia inasema imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
This gives the importance to the word of God.
Hii inatoa umuhimu sana kwa neno la Mungu.
The church that gives the importance,
Kanisa linalotoa
that gives the importance to the word of God is the church where Jesus is going to work the life of God.
umuhimu kwa neno la Mungu ni kanisa ambapo Yesu Kristo ataenda kutenda kazi na kuonesha nguvu na uzima wa Mungu.
We are saved by grace through faith.
Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, na imani inakuja kwa kusikia neno la Mungu,
And faith comes from hearing the word of God. The power of the word of God.
nguvu za neno la Mungu.
We want a church that gives the importance to the word of God.
Tunahitaji kanisa linalotoa umuhimu wake kwa neno la Mungu, sababu uhai ama uzima wa Mungu uko ndani ya neno la Mungu.
Because the life of God is in the word of God. The power of God is in the word of God.
Nguvu za Mungu ziko ndani ya neno la Mungu.
The power to produce love
Nguvu za kuzaa uzima uhai zimo ndani ya neno la Mungu.
is in the word of God. The power to produce joy is in the word of God.
Nguvu za kuzaa furaha zimo ndani ya neno la Mungu.
This gives the importance to the word of God.
Hii inatoa umuhimu sana kwa neno la Mungu.
It gives the importance to the doctrine of the church.
Inatoa umuhimu kwa mafundisho ya kanisa.
Amen.
Amen.
Come, we have a fasting for 7 days.
Njoni kwetu sababu tuko na kufunga chakula muda wa siku 7.
We have a fasting for 12 days.
Tuko na mafungo ya siku 12.
Fasting will not produce.
Kufunga chakula hakutazaa matunda.
Only the word of God will produce.
Neno la Mungu peke yake litazaa tunda hili.
If you believe in the word of God.
Kama ukiamini neno la Mungu, amen.
Amen. Oh, time is really running.
Muda umeenda sana.
Let me underline this.
Acha niwekee mstari mstari wa 3.
Verse 3. John 15.
Yohana 15.
You are already clean because of the word which I... Cleanness comes from the word of God.
Usafi unatoka kwa neno la Mungu.
Amen.
Amen.
I know this is troubling some of us.
Huenda hii itawachanganya baadhi ya wenzetu.
We are saved by the grace of God
Tumeokolewa kwa neema ya Mungu kwa njia ya imani.
through faith. Faith comes by hearing the word of God.
Imani inakuja kwa kusikiliza neno la Mungu.
No other way.
Hakuna njia nyingine.
There is no possibility to be clean unless you hear the word of God.
Hakuna njia nyingine ya kusafishwa kinyume tu na neno la Mungu la kweli.
This also shows the importance of ministries.
Hii vile vile inaonyesha ule umuhimu wa zile huduma za neno.
The ministries sent by God, they preach the word of God.
Huduma za neno zilizotumwa na Mungu zitahubiri neno la Mungu
And they will let God do everything else.
na hazitaachilia kila kitu kiendelee,
They will let the word of God do everything else.
na litaacha neno la Mungu lifanye kila kitu zaidi.
Amen.
Amen.
Otherwise, you will fabricate.
La sivyo mtakuwa wenye kutengeneza tu, mtaleta sheria, mtaleta sheria.
You will bring the law. The law. The law. I want women to walk like this.
Nataka wanawake wavae hivi, watembee hivi.
I want women to dress like this.
Nataka wanawake wavae hivi.
I want women to cut their hair like this.
Nataka wanawake wawe kuvaa kukata nywele zao hivi.
Those are laws.
Hizo ni sheria.
The Bible says the law existed until Jesus Christ.
Biblia inasema sheria ziliendelea kuwepo hadi wakati wa Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Law existed
Sheria zilikuwepo hadi wakati wa Yesu Kristo, mpaka wakati wa Yesu Kristo.
until Jesus Christ. When Jesus came,
Yesu Kristo alipokuja tu,
he came with the righteousness.
alikuja na haki.
The righteousness
Yesu Kristo alikuja na haki
that comes by faith.
inayokuja kwa imani,
So that
hivi kwamba
as Abraham believed,
kama vile ambavyo Ibrahimu aliamini
and his belief,
na akaendelea kuamini na aliamini na imani yake,
imani yake, Abraham believed God,
Ibrahimu alimwamini Mungu
and his belief was counted for him.
na imani yake ilikuja kuhesabiwa kwake,
It was counted for him
ilihesabiwa kwake
as righteousness.
kama haki.
Amen.
Amen.
Abraham believed God.
Ibrahimu alimwamini Mungu, na kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu, hiyo imani
And because he believed God, his belief, his faith was counted for him
yake ikahesabiwa kwake
as righteousness.
kuwa haki.
If you believe in Jesus Christ, you get the blessing of Abraham.
Ukimwamini Yesu Kristo unapokea baraka za Ibrahimu,
And you are blessed
na hapo unabarikiwa mara moja kama ambavyo Ibrahimu alivyoamini.
like Abraham the believer. That is what the Bible says.
Ndivyo Biblia inavyosema.
If you believe in Jesus Christ,
Kama ukimwamini Yesu Kristo
you are participant to the blessings of Abraham.
unakuwa mwenye kushiriki mara moja zile baraka za Ibrahimu.
Amen.
Amen.
And when the Bible says, all things work together for the good of those who love God,
Na Biblia inasema nini? Vitu vyote vinafanya kazi pamoja kwa kuwapa mema wanaompenda Mungu.
that applies to you.
Hiyo ni kwa ajili yako.
When you believe in Jesus Christ.
Je, unaweza kumwamini Yesu Kristo?
Amen.
Amen.
These things, there's not enough time to talk about these things.
Vitu hivi hakika vinahitaji muda zaidi kuzungumzia hivi vitu.
Amen.
Amen.
The condition a person who is thirsty for God
Hali ya mtu mwenye kuwa na kiu ya Mungu ndani yake ni kubaki pale akilia machozi
is to cry for this kind of righteousness.
kwa ajili ya hii hali, hii haki kama hii.
The righteousness that comes by hearing the word of God.
Ile haki yenyewe inakuja kwa kusikia neno la Mungu.
The righteousness that comes by faith in Jesus Christ.
Ile haki yenyewe inakuja kwa imani, kwa kumwamini Yesu Kristo.
Knowing that when you hear the word of God and you believe in the word of God,
Ukijua hiyo, unaposikia neno la Mungu na unaamini neno la Mungu,
you are counted as a righteous person.
hapo unahesabiwa kuwa mwenye haki,
Not because of what you do,
si kwa sababu ya yenyewe unafanya ama umefanya, lakini kwa sababu ya ile yenyewe unaamini, na yenyewe unaamini inafanya kazi kila siku na kila kitu ndani yako.
but because of what you believe. And what you believe does everything in you. The Samaritan
Huyu mwanamke Msamaria
woman, when she listened to Jesus,
alipomsikiliza Yesu Kristo,
when Jesus revealed himself to her,
Yesu Kristo alipojifunua kwake,
the woman left everything at the well and she ran in the city.
huyu mwanamke aliacha vitu vyote, mtungi wake, akakimbia katika mji.
She was joyful and she wanted to testify.
Alikuwa na furaha sana na alitaka ahesabiwe haki.
She wanted to testify.
Alitaka ashuhudie, alitaka kushuhudia, kuambia watu, kuambia mje, njoni, njoni muone mtu mwenyewe amesema nami mambo yote nimefanya ndani ya maisha yangu.
She went to testify, to tell people, come, come, and come and see a man who has told me everything I have done in my life. This may be the Messiah.
Huenda huyu akawa ndiye Masia.
Amen.
Amen.
That joy, where did it come from?
Ile furaha ilitokea wapi?
It came from listening to Jesus Christ.
Ile furaha ilikuja katika kumsikiliza Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
The Word of God working miracles in the life of this woman.
Neno la Mungu likitenda miujiza katika maisha ya huyu mwanamke.
Amen.
Amen.
What the Word of God does.
Hii ndilo neno la Mungu lilifanya.
And in this time, God wants to restore,
Na katika wakati huu Mungu anataka kurudisha, kurejesha, ama Mungu amesharejesha neno la Mungu, neno lake,
or God has restored the Word of God, the doctrine of the apostles.
mafundisho ya mitume Mungu amesharejesha.
Amen.
Amen.
The condition of a person who is thirsty for God is to cry
Hali ya yule mtu mwenye kuwa na kiu ya Mungu ni kubaki tu akilia machozi kusudi apate Roho Mtakatifu,
for the Holy Spirit. For the Holy Spirit.
kusudi apate Roho Mtakatifu.
Because the Holy Spirit is the water that Jesus gives.
Sababu Roho Mtakatifu ndio maji yenyewe Yesu Kristo anapana.
And when you get the Holy Spirit, you will not be thirsty again.
Na unapopokea Roho Mtakatifu hutaona kiu tena, sababu unapopokea Roho Mtakatifu
Because when you get the Holy Spirit, you will have the fruit.
utapata tunda lile tunda ambalo ni upendo, furaha, uvumilivu, ile uaminifu.
The fruit which is love, joy, patience, faithfulness. Faithfulness is respecting the Word of God,
Uaminifu ni kuheshimu na kuheshimisha neno la Mungu,
is walking in the Word of God.
ni kutembea ndani ya neno la Mungu.
That can only come when we believe in the Word of God.
Hiyo inaweza kuja tu wakati unapoamini neno la Mungu.
The problem of the church, the problem of the disciples is not to believe.
Shida ya kanisa, shida ya wanafunzi ni kutokuamini.
Because when you don't believe, even the gift, even the promise of the healing, we can't take it.
Sababu wakati unaamini, hata kama huamini, hata ile ahadi ya kuponya hutaipata, hutaipokea, huwezi kuishika, huwezi kuipata.
You can't take it. We will expand on this one,
Hakika tutajaribu tena kuendeleza zaidi
on that aspect of the problem of the church,
kuhusu shida ya kanisa leo,
the problem of the believers, not being able to believe.
shida ya waumini leo, Wakristo, ile kushindwa kuamini.
And we need to pray.
Na tunahitaji kuomba, tunahitaji kutoa machozi mbele za Mungu, kuambia Mungu, Bwana,
We need to cry to God, telling God, Lord, I am thirsty for you.
mimi nina kiu yako,
Satisfy my thirst.
tosheleza kiu yangu.
God bless you.
Mungu awabariki. Amen. Mungu awabariki. Tutasimama. Baada ya kusikia neno la Mungu, tutaimba wimbo 162. Bwana uwe nami. Bwana Yesu uwe nami, bila wewe nina hofu, unikaribie sana, uwe kiongozi wangu, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Bwana Yesu uwe nami, kwani mimi ni dhaifu, na unifanye
Bwana Yesu uwe nami siku zote safarini, zikiwa shida huku au raha na amani, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka kufuata njia yako siku zote. Bwana Yesu uwe nami, nahitaji nuru yako, hata nitafika mbingu, kao letu la milele, sitaona hofu tena. Yesu Kristo yu karibu, ninataka